Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Doroth Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii na Watoto, waheshimiwa mawaziri wa ahidi tutaendelea kuyatekeleza kwa nguvu zetu zote ili maisha ya Wanambogwe, maisha ya Wanamasumbwe na maisha ya Watanzania wengine yaweze kwenda vizuri na kufanikiwa kabisa. Muda mfupi tu uliopita nimetoka kuzindua na kutembelea kituo cha afya cha hapa Masumbwe. Kama mnavyofahamu, katika miaka mitano iliyopita serikali ilijitahidi sana kutekeleza kwa nguvu kubwa katika kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya. Tumeongeza idadi ya vituo vya afya na vituo vya kutolea huduma za afya hadi 1797, zikiwemo zahanati 1198, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 99, na Mheshimiwa Waziri ameeleza zingine zimeongezeka 3, kwa hiyo ni 102, na hospitali za mikoa 10 na hospitali za rufaa 3. Katika mkoa huu wa Geita tumetekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 30.55 ikihusisha hospitali ya rufaa ya kanda, hospitali ya rufaa ya mkoa, pamoja na kufanya ujenzi na upanuzi wa hospitali za wilaya, vituo vya afya vipatavyo 12. Kwenye wilaya hii ya Mbogwe tumefanya upanuzi wa kituo cha afya cha hapa Masumbwe na Iboga, na tumepanga kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Mbogwe eneo la Bwerwa. Nawapongeza sana. Nilipofika hapa, wizara zinazohusika, waziri wa TAMISEMI, waziri wa afya, daktari wa mkoa, mkurugenzi wa hapa na wale wanaohusika wamenipeleka kwenye jengo. Nilitaka nijiridhishe thamani ya milioni 400 zilipotumika. Kwa maelezo niliyopewa, napenda niseme nimeridhika. Ingawaje ni ukweli kama alivyozungumza mbunge, yako mambo mengine yamefanyika usiku usiku. Kwa sababu nilipokuwa nikicheki nimekuta vyandarua vyote ni vipya. Nikajiuliza, hivi vyandarua kama hospitali ilikamilika kwa muda mrefu, maana yake ningekuta vyandarua vingine vikuukuu, vingine vipya. Hii inaonyesha vimewekwa haraka haraka kwa ajili ya mimi kuja hapa. Kwa hiyo nimeiona hii ni changamoto, na ndiyo maana ninampongeza sana mbunge wenu. Ninapenda wabunge wanaozungumza ukweli kama huyu mbunge wa hapa. Watanzania tunahitaji ukweli, na msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Tumechelewa mambo yetu mengi kwa kutokusema ukweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Maganga, mimi nakupongeza, hongera, umeiva. Kwa sababu kazi ya mbunge na kazi ya diwani ni kuwawakilisha wananchi kwenye serikali. Waheshimiwa wabunge wana wajibu wa kuwakilisha serikali, kuwawakilisha wananchi katika kata zao, katika miradi inayotengenezwa kwenye halmashauri, na wana wajibu wa kuhoji hata pesa zinazoletwa. Fedha za barabara zimefanya wapi? Gharama ni kiasi gani? Hospitali ni kiasi gani? Zilizoenda kwenye nini ni kiasi gani? Hiyo ndiyo kazi ya wabunge. Na saa nyingine wana wajibu wa kukataa hata bajeti kuipitisha. Ile inatusaidia kujenga uwajibikaji kwa watendaji ndani ya serikali. Kazi ya mbunge ni hivyo hivyo, kuwahoji hawa mawaziri wangu. Nataka waziri wangu wahojiwe Wajibu. Na ndiyo maana nilitafuta mawaziri wazuri watakaoweza kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Mmemuona hapa Mheshimiwa Biteko amedunda kweli, na mimi nampongeza sana. Hicho ndicho mimi ninataka, challenge ndani ya serikali, ili matatizo ya wananchi yapatikane, lakini yatatuliwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Maganga ninakupongeza, lakini na wewe Biteko nakupongeza. Wote mnajua. Kwa hiyo imekwenda draw. Masumbwe oye! Lakini ni ukweli, nikubaliane na Mheshimiwa Maganga, yako mengi yamefanyika haraka haraka hapa usiku. Sina uhakika hata rangi ya jengo haya kama hayajapakwa hivi karibuni, kwa sababu si unaiona tu. Hata ile walkway ile niliyokuwa napata, ninakuta mahali pengine kuna simenti mpya kabisa ukilinganisha na simenti ya siku za nyuma. Niwaombe watendaji wangu, msiwe na nidhamu ya woga. Tekelezeni yale mnayoyaweza. Yanayoshindikana msiharibu zaidi. Na mimi huwa sipendi kudanganywa kwa sababu huwa naumia sana. Lakini niwapongeze, majengo yamekamilika na nimeangalia thamani ya fedha nikasema hamna tatizo. Lakini alipokuwa akisoma waziri bajeti ya madawa katika mkoa wa Geita, waziri wa afya amesema mwaka 2015 bajeti ya madawa katika mkoa wa Geita wote ilikuwa bilioni 2.35. Mwaka 2020 bajeti ya madawa iliongezeka kuwa bilioni 2.75, kama sijakosea hizo takwimu. Nilijaribu kujiuliza vizuri, kama mwaka 2015 bajeti ilikuwa 2.35, mwaka jana imefika bilioni 2.75, wakati mwaka 2015 madawa yaliyokuwa yakitolewa Tanzania nzima yalikuwa na thamani ya bilioni 31. Mwaka 2020 thamani ya madawa yaliyokuwa yanatolewa Tanzania nzima ni bilioni 270. Nimeona kuna mahali kuna tatizo. Ukichukua lesho kwa hesabu ya kawaida tu ya darasa la pili, lesho ya bilioni 31 against bilioni 270, ukachukua na lesho ya bilioni 2.35 against bilioni 2.75, unaiona utofauti. Hili naliacha kwa Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Fedha. Inawezekana kuna upunjaji wa mgao wa madawa katika maeneo ya mkoa huu ukiwepo Masumbwe. Bajeti imeongezeka ya madawa, lakini kuongezeka kwa madawa yanayotolewa hapa katika mkoa huu ni machache. Ni lazima yawe reflected. Kwa hiyo waziri wa fedha, sorry, waziri wa afya na waziri wa TAMISEMI, mnahusika kupanga bajeti ya madawa, mkakae ndani ya siku 7 muje na majibu ni kwa namna gani madawa yataongezwa katika hospitali hii ya Masumbwe na maeneo mengine, ili kuongezeka kwa bajeti ya bilioni 270 iwe reflected na ugawaji wa madawa. Masumbwe oye! Masumbwe oye! Lakini lingine ambalo nimejiuliza, katika kipindi cha miaka 5 tumeajiri wahudumu wa afya ikiwemo madaktari na manesi zaidi ya 14,000. Sasa sijajua mwaka 2015 hapa tulikuwa na watumishi wangapi na kwa sasa hapa wako watumishi wangapi? Inawezekana takwimu hizi zikaangaliwa katika mkoa Zikakompewa na mikoa mingine, zikaangaliwa pia katika hospitali hii na maeneo mengine. Hii nalo ninaliacha kwa ufuatiliaji katika wizara hizi mbili ya TAMISEMI pamoja na wizara ya afya. Na niwaombe wizara hizi mbili zifanye kazi kwa mshikamano na kwa ushirikiano mzuri, kwa sababu zote wizara zinashughulikia masuala ya afya, ziwe na mawasiliano ya karibu ili mambo yaende vizuri. Lakini mpaka sasa hivi nawapongeza kwa juhudi kubwa ambazo wamezifanya, ikiwa ni pamoja na kujenga vituo vya afya vingi ambavyo vimeanza kutoa huduma, lakini kujenga pia hospitali nyingi za wilaya ambazo ninaamini tukienda kwa utaratibu huu, swala la huduma za afya kwa Watanzania wakiwepo wananchi wa Mbogwe litakuwa limetatuliwa haraka. Ninafahamu hapa Mbogwe hata namna ya kujenga hospitali ya wilaya ilikuwa ni tatizo. Hili mbunge wenu hakusema, kwa sababu kuna mabishano, aidha lijengwe huku au ijengwe kule. Nasema uongo? Kupitia vikao vyenu vya halmashauri zote. Kwa hiyo nimefurahi kuambiwa mmeshaleta milioni 500, si ndio? Milioni 500 ziko hapa, si ndio? Nataka milioni 500 zimeshakuja. Mkurugenzi, milioni 500 zimekuja. Ole wako zichelewe na uzicheleweshe. Nataka hospitali ikamilike. Na kwa sababu tunajenga hospitali ya wilaya, tutaongeza zingine milioni 500. Ziwe milioni 1000. Si ndio bado? Lakini kikubwa usimamie kweli. Hapa nimenyamaza nyamaza tu, mengine nimevumilia vumilia tu. Lakini nataka hiyo hospitali itakayojengwa sasa iwe hospitali ya standard kweli ya wilaya, ili mambo yote na huduma zote ziweze kutekelezwa. Kaa tu dokta, mkurugenzi. Swala lingine limezungumzwa hapa kuhusu barabara. Mimi nilikuja hapa nikaahidi barabara. Tena nilikuwa nimekaa pale kwenye mkutano pale. Na moja ya barabara niliyoahidi katika fedha hizo ni pamoja na barabara hii, ili kusudi wafanyabiashara nguo zao na bidhaa zao zisichafuliwe na vumbi. Lakini leo nimelikuta liko hivyo hivyo. Sasa natoa maagizo hapa. Katibu mkuu wa TAMISEMI uko hapa, Injinia Nyamuhanga, hebu simama hapa. Uko wapi? Nataka hii barabara kuanzia hapo watu waliposimama hapo. Kwanza ni hospitali, si hata Panadol zitajaa vumbi. Nafikiri mmenielewa. Ndani ya wiki moja tangaza tenda, design and construction method. Usiulize hela ziko wapi, serikali ni tajiri. Wewe tangaza tenda, mtafute kandarasi, aanze kufanya mobilization. Sawa bana? Haya. Na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kasimamie hili. Kwa sababu tunazungumza mno, halafu utekelezaji unachelewa. Na zile ahadi zingine ambazo nilizitoa hapa nazo zishughulikiwe, ikiwa ni pamoja na zile zinazohusu TANROADS kwenye Wizara ya Ujenzi. Lakini hii ni kilomita ngapi hapa? Mkurugenzi, ni kilomita ngapi kutoka hapa na kupiga kona? Sema tu kwa sauti.
Ni kilomita 1.2.
Haya, kilomita 1.2 ndani ya siku 7 zitangazwe tenda. Design and construct method. Limezungumzwa na Mheshimiwa mbunge swala la mgogoro wa ardhi kati ya wananchi wanaochimba mtu, lazima ulipe fidia. Lazima ulipe fidia.
Matatizo haya yamekuwa yakijitokeza kila mahali. Hata Kigamboni kuna watu wamepewa kibali kwenda kuchimba madini, wanataka wakawafukuze watu wenye ardhi yao ati kwa sababu wamepewa kibali cha kuchimba madini mchanga chini. Ninaushukuru uongozi wa Kigamboni na wa mkoa wa Dar es Salaam umekataa. Ni lazima wananchi walioko nje ya ardhi watambuliwe kwa mujibu wa sheria, na sheria namba 4 na sheria namba 5 ya vijiji ya mwaka 99 kifungu namba 3G lazima kitekelezwe kwanza kabla hujaingia ardhini kuchimba. Masumbwe oye! Mbogwe oye! Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu, ninyi mliopata madini kwenye ardhi za watu, wewe umepata madini kwenda kuchimba dhahabu, una kibali chako, lakini yupo aliyepata kibali cha kutunza ardhi yake na kulima mihogo kule nje ya ardhi, ni lazima naye athaminiwe. Mimi nimekuwa waziri wa ardhi. Hili swala tulilizungumza sana tangu nikiwa waziri wa ardhi. Walipotaka kuchimba dhahabu, wananchi wa pale wote walitafutiwa eneo na kujengewa nyumba. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 pamoja na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007. Ni lazima sheria zote zizingatiwe. Nitoe wito kwa viongozi wa mikoa na viongozi wa wilaya na viongozi mbalimbali wakasimamie sheria zote mbili. Waliapa kulinda sheria, ikiwa ni pamoja na sheria hizi, kwa sababu saa nyingine migogoro inajitokeza ni kwa sababu sisi viongozi katika maeneo hayo tunashindwa kusimamia sheria tulizowapa kuzilinda. Tuna wataalamu wa ardhi katika kila wilaya na katika kila mkoa. Tuna wataalamu wa madini katika kila wilaya na kila mkoa. Saa nyingine wanashindwa kutumia sheria hizo na kutoa ufafanuzi, na badala yake panakuwa na migogoro ya wananchi kuonewa. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wenzangu, mkalisimamie hilo, mkalisimamie hilo ili haki za Watanzania wote wa ardhi na wa madini wote wakapata haki zao. Masumbwe oye! Masumbwe oye! Mbogwe oye! Haya, yule mtu niliyesema akawekwe lock hapo, mumsamehe, mumrudishe hapo, atulie sasa, asichanganye kidugugu na gongo, vinaharibu vichwa. Mwambie atulie, msimpeleke huko. Unajua ninyi hamna dogo, yani anaweza akapata shida sana. Paka aona kashoke rarasanga warumira ngwena kingwana wabange wikesha amalire. Masumbwe oye! Ndugu zangu, nimefika hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu, na nimefurahi Mheshimiwa Waziri na wizara yako, nimekupongeza kwamba kituo cha afya kimetengenezwa na ni kizuri, na maagizo yangu nimeshatoa kwamba barabara hii ya lami itengenezwe. Napenda nichukue tena nafasi hii kuwapongeza sana watumishi wa sekta ya afya wote Tanzania kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuwahudumia Watanzania. Wamekuwa wakijitoa nguvu zao na maisha yao kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu madaktari, unapokuwa na vituo vya afya zaidi ya 487, una hospitali za wilaya zaidi ya 102, hospitali za rufaa za mikoa, lazima katika hali ya kawaida upungufu wa madaktari na watumishi wengine wa afya unakuwepo. Lakini napenda kuwathibitishia watumishi wa afya na sekta mbalimbali katika hospitali zetu, tutaendelea kutoa ajira na kuangalia pia maslahi yenu.
Naomba mfanye kazi kwa upendo na mkaendelee kuwahudumia Watanzania wenzenu kwa sababu mnafanya kazi ya uponyaji. Ndugu zangu wana Masumbwe, niseme tena kwa mara nyingine, ninawashukuru kwa kazi kubwa. Nimeona mazao yanalimwa mengi, mazao mahindi na kadhalika. Nimeona mji wenu wa Masumbwe unabadilika, unapendeza sana. Miaka ya nyuma hata umeme hapa haukuwepo. Leo umeme upo. Ninajua haujatawanywa katika maeneo mengine mbalimbali. Napenda niwaahidi serikali yenu italiangalia hili ili katika kipindi hiki ambacho tumekipata cha miaka 5 tuhakikishe kila kijiji kimepata umeme katika wilaya yote. Nafikiri nilikuja na waziri wa maji. Waziri wa maji yuko hapa, ndugu Aweso. Nimepita naye kwa makusudi ili changamoto za maji, kaa Mheshimiwa Waziri, ili changamoto za maji katika maeneo haya ninayoenda nayo akazifanizie kazi na wizara yake iweze kutatua. Tunaona kuna mito mingi na madaraja mengi yanapita ndani ya barabara. Kila mahali kuna mto na mito ile inapeperusha, inatiririsha maji. Hakuna sababu ya swala la maji kuwa tatizo, kwa sababu ni rahisi tu kuyazibia hayo maji yanayotiririka, ukaweka pampu kwa kutumia umeme, ukaconnect kwenye mabomba, watu wakanywa maji. Kwa hiyo niwaombe Wizara ya Maji wabuni mikakati mipya badala ya kuendelea na utaratibu wao wa feasibility study na detailed design. Na saa nyingine wanatumia detailed design na feasibility study za wakati uliopita bila kujali mazingira yenyewe yaliyopo. Tupeleke maji katika maeneo yote ya Tanzania kulingana na situation zilizopo pale. Sio lazima kila mahali ni kuchimba kisima. Saa nyingine unayatega maji, unayavuta, unayapeleka kwa walengwa, na inawezekana ikawa ya bei nafuu zaidi kuliko gharama ambazo tungeweza tukazitumia. Katika miradi ambayo mingi haikukamilika ni miradi ya maji. Zaidi ya 60% ilikuwa haijakamilika. Ndio maana niliona nijaribu huyu kijana kutoka Tanga ili ajaribu kulibeba hili swala la maji, na ninataka afanye kweli kazi usiku na mchana. Nguvu zake zote azimalizie hapo, nguvu zingine zipungue ambazo angeweza kuzitumia kula ugali na kula samaki, akazishughulikie katika kutatua miradi ya maji. Maji ni uhai. Ndugu zangu wana Masumbwe, ndugu zangu wana Mbogwe, waheshimiwa mawaziri mlionikaribisha hapa, ninasema asanteni sana kwa muda wenu. Nasema asanteni sana. Mbogwe ninaipenda na nimefurahi sana kwa ukweli uliozungumzwa na mheshimiwa mbunge wenu. Tutaendelea kutatua matatizo yetu. Lakini nawapongeza sana viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Lakini nawapongeza pia viongozi wa Mbogwe. Ninapaona hapa kuna mambo, ukiongoza watu wengine wamevua mashati wanapiga kelele tu, hujui ukishapewa uongozi maana yake una kazi. Lakini haya ndiyo mafuta ya uongozi kila mahali tunapokwenda. Ninyi chapeni kazi, simamieni misimamo ya sheria, zingatieni katiba ya nchi, wahudumieni wananchi katika mazingira yaliyo bora zaidi. Ninawashukuru tena Mheshimiwa Waziri Jafo na Waziri wa Afya, ninawashukuru kwa ujenzi wa kituo kizuri. Kituo hiki kikatoe huduma nzuri.